Kwingine kwa mtazamaji ni kwa afisa mmoja polisi amekamatwa huko Nakuru baada ya kumuua mwenzake leo asubuhi kwa kumpiga risasi kutokana na sababu ambazo hazijabainika. Kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Samuel Ndanyi amesema Constable Jackson Konga alitiwa mbaroni baada ya kumuua sajenti ama Sajini Christopher Kimeli.
Ingawa saa hii tuko.
Polisi huko Nakuru wameanzisha uchunguzi kujaribu kubaini kilichojiri na kusababisha mauaji ya Sajenti Christopher Kimeli leo asubuhi na mwenzake ambaye ni Constable Jackson Konga. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi alisema Konga ilikamatwa papo hapo na kunyang'anywa bunduki. Wawili hao walikuwa wakihudumu katika makao makuu ya idara ya mbwa wa kunusa eneo la Bonde la Ufa.
Kimeli was also on duty, but he had actually signed off. He was heading to somewhere to pick his child from a certain school.
Wakati huo huo, watu wawili wanadaiwa kufariki huku wengine kadhaa wakijeruhiwa baada ya magari mawili kugongana ana kwa ana katika eneo la Subea kwenye barabara kuu ya Nakuru Eldoret. Kamanda wa polisi wa Nakuru Samuel Ndanyi alisema watu wengine kadhaa walijeruhiwa katika ajali hiyo iliyohusisha matatu na lori.
And then we had also several serious injuries, around 7 were taken to level 5 Nakuru Hospital, and then the bodies were moved to municipal mortuary. We had also some slight injuries of about 4 persons. The cause of accident is also yet to be established.
Kwingineko, ripoti za mapema za uchunguzi zinaonyesha kwamba mwendeshaji pikipiki aliyekuwa akisafirisha magunia matatu ya makaa ndiye anafaa kulaumiwa kutokana na kufariki kwa kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Nyamira Elijah Osiemo hapo jana. Wawakilishi wawili walinusurika katika ajali hiyo kwenye barabara Mai Mahiu Narok hapo jana alasiri, wanasimulia jinsi dereva wao walivyojaribu kukwepa kumgonga mwanabodaboda huyo kabla ya ajali hiyo kutokea.
Tukapatana na pikipiki yenye ilikuwa imebeba makaa. Driver alipojaribu kuikwepa kidogo, nao pia yule mjamaa akashtuka tena, naye pia akarudi kwa barabara. Kujaribu tena kuikwepa kabisa, ndiye akagonga makaa yenye alikuwa amebeba, na ilikuwa ni makaa mingi sana. Mimi na driver ndio tulikuwa mbele, au wenzangu mwenye alikufa na huyu mwenye ameumia pia sana, wao walikuwa nyuma.
Kasichana Masha, Darubini.